Hey, 45 kitengo. Naona uko na CEO wa KP na Zebu Film.
Yaani kuna bosi wangu hapa.
Eh bana, mambo vipi bro?
Poa vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Mimi bana, kila ninapofika huwa nina challenge nazifanya. So leo nimekutana na CEO kabisa. Nataka nifanye na wewe challenge kidogo. Uko tayari?
Challenge gani kwanza?
Ah, amna, ni ya kawaida afu inaakisi kabisa maisha yako.
Ukaniaibisha. Twende uko live.
Yeah, tuko live kidogo. Nataka tuongee na mashabiki zako. Panapokucha asubuhi huwa haipiti masaa 2 au 3 bila kufungua mtandao gani wa kijamii?
Mtandao wa kijamii.
Mm.
Sasa mimi ni mitandao ya kijamii mingi, sio mmoja nini. Nazurura.
Okay, anyway, ni mtandao gani wa kijamii ambaye haipiti masaa 2 au 3 hujaufungua kuangalia maendeleo yake?
Yote, yani labda uniulize yupi naupenda, lakini yote nafungua, sio TikTok, Instagram, Facebook, X, YouTube, kwa sababu kote na account na channel huko kote na zirani, kwa hiyo lazima nifungue niangalie, lazima niangalie cha kuposti, yani kwenye mitandao yote.
Okay, anyway, ni mtandao gani pendwa kwako?
Pendwa YouTube mzee wangu, YouTube ndo kila kitu.
Kwa nini YouTube?
YouTube ndo inatuweka mjini mzee baba, kwa hiyo YouTube ndo mtandao pendwa. Yaani ukisema kuna upenda, hakuna mtandao naupenda zaidi ya YouTube, yani sasa naipenda sana.
Mashabiki zako wanataka kujua jambo moja. Ukifungua YouTube, huwa unasoma komenti zao?
Comment.
Yeah.
Somehow unajua kuna muda nasoma sizimalizi. Kuna muda nasoma kwa sababu pia mimi na notification zinakuja. Sasa utakuta nikiwa nakuwa busy afu nikitulia sasa notification zinazokuja utakuta nasoma hapo hapo nazisoma hadi muda ambao natakiwa kwenda kufanya shughuli nyingine naacha. Kwa hiyo obvious kumaliza zote ni ngumu, nakuta comment 1000, 1200, unazimalizaje mzee wangu? Kwa hiyo unasoma hadi muda ambao unaona hapa na kusoma nasoma, yani kuna muda ambao unaona nimetulia sasa hapa nataka kusoma comment. Kwa hiyo kuna muda wa kusoma comment, kuna muda wa kufuatilia vitu vingine, kuna muda ni muda mwingi. Kwa hiyo nasoma comment pia zinazisoma.
Okay, anyway, hapo hapo kwenye comment, mashabiki zako wanataka kujua kwamba vipi, huenda kuna comment zingine huwa zinakata na zingine huwa zinafurahisha. Vipi ukutana na comment ambayo imekukera, huwa unafanya nini?
Kukutana na comment imenikera sana, yani comment imenikera.
Eh.
Na kuna mtandao gani kwanza? Kwa sababu kila mtandao YouTube.
YouTube huko huko tuko YouTube ya.
Nikikutana na comment inanikera sana na mhide tu, na mhide asitume comment tena, kwa sababu utakuta mtu anafanya vitu vizuri vingi, mtu hata asifie hata mara moja, hata kupongeza, lakini ukikosea kidogo tu anakutuma message hizo.
Eh.
Yani mbona sijawahi kumuona hata akisifia? Ina maana katika yote nilofanya hakuna hata zuri katika, yani anasubiri. Kuna wale watu wanasubiri, I mean, ukosee kidogo tu alafu ashushe bonge la message hivi, hamna kitu sijui nini. Watu bora hata kila siku nikipatia anasema pa fresh. Siku akikosoa najua huyu Yesu ni shabiki, lakini una sio shabiki, huyu ni maandazi.
Guys, mmesikia kwa wale ambao mnatumaga comment za ovyo. Mmesha.
Sio za ovyo. Mimi naruhusu comment zote obvious.
Okay.
Isipokuwa nilichomaanisha, kuna mtu umuoni akicomment, umuoni kabisa, umuone comment, umuone akilike, lakini siku ukikosea ndo nakuta kashusha bonge la comment refu.
In positive way.
Na maana sasa huyu mtu alikuwa anasubiri mimi nikosee ndo yeye aje kucomment, umeona? Lakini kuna watu unawaona wana comment, unawaona kwa sababu nimekwambia napitia comment. Kuna watu unawaona wana comment. Kwa hiyo siku akija kukosoa unaona huyu ni shabiki, hichi kitu kweli nimezingua, kwa sababu hata siku nyingine na comment ni positive ways. Sasa mtu hajawahi kucomment hata siku moja, hajawahi kucomment wala kulike, anakusubiri tu ukosee. Sasa watu wa hivyo sio mtu unasubiri mwenzio akosee ndo comment, basi akipatia comment sema nimefurahishwa leo na ulichokifanya, lakini siku umekosea hapo, umezingua, itakiwa hivi, mimi napata.
Okay, hapo hapo kwenye mitandao ya kijamii. Nakuwekea TikTok hapa, nakuwekea Facebook hapa. Futa moja.
TikTok nafuta. Facebook yanipa hela mzee wangu.
Okay.
Facebook yanipa hela sana, kwa hiyo TikTok tupilia mbali yani, haina no. Facebook inanipa followers tu nini, mpaka hela ya TikTok ngumu, mpaka uingie live sijui nini nini. Facebook inanipa hela kirahisi tu.
Okay, thank you for your time. Ngoja nirudi kwa Pablo kijana wako. Namuona kijana wako hapa anakudrive, sijui ilikuwa mnaelekea wapi.
Tuna haraka mzee wangu sema.
45 kitengo.
Tuna haraka mwanangu.
Samanini guys, samanini kidogo jamani. Na mimi kidogo natafuta content kupitia nyie. 45 kitengo.
Oya.
Hongera sana kwa kazi nzuri, maana sasa hivi unafanya vizuri mpaka komenti zote zinakuwa ziko kwako.
Asante sana.
Inaniuma lakini.
Haya, poa, ngoja tuache.
Au sio?